Bariki mwanangu.
Amina baba.
Ulikuja hapa lini?
Nilikuja jana.
Ulikuja jana.
Ndiyo.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Sasa nani alikuleta hapa?
Ni rafiki yangu mmoja anaitwa Amina. Ndio akawa ameniambia na mimi. Basi na mimi alivyonieleza hivyo nikasema natamani sana nimuone huyu baba. Maana kwanza mume wangu mimi ameshindikana kwa ujeuri. Ila nilisema kabisa nikimwona huyu baba atanikomeshea mume wangu.
Mume wako? Mume wako. Hey! Nimekuja kuwakomesha waume zenu. Mume yeyote anayekusumbua leo namkomesha katika jina la Yesu. Sema fire. Ukasema nikimwona huyu baba
Atanikomeshea mume wangu maana alikuwa ameshindikana, alikuwa ananipiga, ananitesa, ananinyanyasa. Yaani nilikuwa siwezi hata kusema kwamba ninaenda sehemu nimwachie watoto, alikuwa hayuko tayari. Lakini toka jana uliponawisha uso, leo akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia ninaenda kanisani. Akaniambia niachie watoto nikuangalizie.
Kwa mara ya kwanza mwanaume amekubali kubaki na watoto.
Ndio.
Sasa anakwenda kukuonyesha ATM card katika jina la Yesu. Sema ni ibada ya manukato, na nikakunyunyizia manukato.
Ndio baba. Ndio baba.
Na wewe ndio mtu ambaye ulikuwa wa kwanza kudai manukato unyunyiziwe kwa wingi, wewe na yule aliponya ukimwi.
Ndio baba.
Maana niliwaona mnataka kunivamia, ikabidi niwanyunyizie tena, si ndio?
Ndio baba.
Kwa hiyo ulipotoka hapa sasa ulirudi nyumbani, ulioga ukuoga?
Ndio. Yaani nilisema siogi.
Ulisema uoge. Kwa nini?
Ndio, upako wangu sitoke.
Upako. Hey! Kwa hiyo aliporudi nyumbani akagoma kuoga. Sasa si kugoma kwake kuoga kulikokuwa kuna faida. Mume wake akamwambia sehemu za siri, sema sehemu za siri. Sasa akakwambia panauma.
Akaniambia panauma. Basi aliponiambia panauma hivyo, mimi nikaa nafanya hivi mikono yangu juu.
Unachukua ile manukato unampaka.
Ndio nafanya hivi, nafanya, yaani na pretend kama namuombea vile, nampaka. Basi ile hali inakata, inakata, inakata yale maumivu na kwenye magoti humu, kwa sababu alikuwa ananiambia alikuwa anaumwa sana. Ilipofika saa 11 akaniambia hebu amka unione. Nikamwambia nini? Akaniambia huku nguvu zimerudi.
Nguvu zilikuwa hazipo, nguvu za kiume zilikuwa hazipo. Hiyo inaitwa manukato. Piga kelele, sema manukato. Kwa hiyo ukachukua manukato uliotoka nayo hapa, ukampaka mwanaume wako sehemu zake za siri, na alikuwa hana nguvu za kiume.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio.
Baada ya kumpaka, akakuamsha alfajiri, akakwambia jogoo limesimama.
Ndio. Ndio baba.
Watu hawataka kunielewa.
Kuona ile hali akawa anakojoa sana. Akaniambia nitafutie ndoo, nikamwekea ndoo, yani kila mara anakojoa.
Baada ya ile hali, baada ya jogoo kurudi, baada ya jogoo kuita kokoliko, sema fire, akaanza kukojoa.
Ndio. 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 Akawa anakojoa sana mkojo.
Amekojoa ndoo nzima
Yaani haikujaa lakini nusu.
na nusu, anakojoa tu.
Ndio baba. Ndio.
Unajua hii madhabahu ndio tunasema hivi, tunakuruhusu tu kuingia na tatizo lako, lakini hatukuruhusu nini?